Sheria ya Roho wa uzima imetuweka huru. Sasa anasema kwa Wagalatia, na hii inalindwa na kutolegea na mambo yale manyonge ya zamani. Hii hatia inayonenwa hapa, inayonenwa hukumu hii ambayo inamhusu muumini ni ya kifo. Mtu yeyote anayerudia hatia ya zamani iliyomgharimu Yesu Kristo kwenda msalabani, hiyo ni ya mauti. Kwa hiyo usichokoze mauti ianze kutenda kazi ndani yako sasa, maana hayo ni mambo ya kale ambayo Kristo ameshayamaliza msalabani. Kama tulivyokuwa tunaadhimisha mwezi uliopita, tulikuwa tunaadhimisha wiki ya mwanaume aliyetulipia deni ya kunyongwa kwetu. Sasa tuko huru. Ndio maana imetangazwa, hilo ni tangazo, proclamation, announcement. Wana proclaim ya kwamba tangu sasa kuna adhabu ya kifo walio katika Yesu Kristo, maana sheria ya uzima imewaweka huru, hawatakuwa wanakufa tena. Unataka urudie tena mambo manyonge? Umeshamjua Mungu. Neno kumjua Mungu ni mtaji wa hali ya juu. Sio tu wewe kumjua, ila Mungu mwenyewe amekujua. Haleluya! Mtu nayemuona mdogo sana amejulikana na Baba wa mbinguni, kujulikana na Baba wa mbinguni. Wewe tangu ulipotubia dhambi zako umejulikana na watu wa mbinguni. Malaika wanakujua wewe, maserafi wanakujua wewe. Nani watakao kutisha? Ndiyo maana hata ukilala unalala usingizi wa pono kama wa mtoto mchanga kwa mama yake. Hubuguziwi tena mwanangu, hutateswa na mauti, hutateswa na magonjwa tena, hutateswa na vitisho vyovyote, hutishwi na vidamkera, hutishwi na uchawi, hutishwi na majini, hutishwi na mali ya ng'ombe, hutishwi na masanike, hutishwi na misukule. Hiyo ndiyo raha, halafu hiyo ndiyo fahari yetu. Ukisikia mwanangu tunatamba hapa IGC bondeni kando ya mto, ni kwa sababu ametujua Baba wa mbinguni, anatujua kabisa kabisa. Mwenzenu msinione hivi miaka yote 40 nilipogundua hiyo siri nikasema, Bwana wangu ulikuwa wapi wewe? Nilimuona kaka yangu anakufa na mapepo akipiga kelele kwa tabu nyingi, ulikuwa wapi? Akasema, nyamaza kimya, nimekuchagua wewe, piga kelele, nenda. Ndio maana mnakuta mpaka leo sijawahi kata tamaa, nasimama usiku na mchana, na mpaka sasa natafuta nafasi ya siku za mwisho hii, ninatafuta kila jitihada nijikusanyie vifaa vya kutosha, niingie mji kwa kijiji, niingie njia panda na milimani na kwenye miteremko, nimtangaze Baba yangu wa mbinguni. Rudie mambo manyonge ya zamani mwanangu. Na shetani kazi yake saa hizi ni moja tu, kuhakikisha anakurudisha nyuma kwenye yale mambo manyonge, ili akuletee mauti, ifufuke mauti, ianze kukutesa mauti. Mauti ni condemnation, ile ni kitanzi cha kunyongea mwanangu. Wengi unaowakuta mpaka sasa Kimbia mauti. Inamwogopa mtu aina huyo, na inataka mwanangu, kila siku unapotembea sasa, mauti iwe inakuogopa.
Amen.
Tajirika na Yesu.
Amina.
Ukishakuwa na afya, hata unakwenda kufanyia biashara mahali ambapo mashetani wamejikusanya, wenye kula nyama za watu, wanaouza kwa njia ya masoniki, Illuminati, machuma ulete, wanakupisha kwanza wewe ufanye biashara, maana unapita mtoto wa aliye juu, maana jeshi lote la mbinguni wako pamoja na wewe, unatembea kwa madaha. Ay, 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 ay. Nampenda Yesu wa Galilaya, nampenda Yesu wa Galilaya, aliyenikomboa, aliyenilipia deni. Tumelipiwa deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni mwe, sidaiwi tena. Piwa deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni mwenzenu, sidaiwi tena. Nimelipiwa deni, oh, sidaiwi tena. Piga